Na ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, natumai hali yako iko vizuri kabisa. Sisi pia hapa hali zetu ziko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi. Na siku ya leo nimeamua kutembea katika shule ya msingi ya Ng'wang'halanga iliyopo ndani ya mtaa wa Ng'wang'halanga, kata ya Buhongwa, wilayani Nyamagana, mkoani Mwanza, na hatimaye tumefika hadi katika ofisi kuu ya mkuu wa shule hii ya Ng'wang'halanga, Mwalimu Jovin Chakachaka Donald, mimi nasema hivyo. Na nikusii tuwe wote katika mazungumzo yangu mimi na mwalimu hapa, bali mimi si mwingine, mimi ni wako mtangazaji, naitwa David King. Karibu sana mwalimu.
Asante ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Donald Chakachaka Jovin, mwalimu mkuu wa shule hii, na leo tarehe 4 mwezi wa 12 tumewapokea watoto rasmi kutoka shule ya msingi Buhongwa B. Watoto takribani 600 kwa leo tumewapokea kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la sita. Kwa hiyo watakuwa hapa kwa hili juma moja wakijiandaa na kufunga shule, yakiwa ni maandalizi ya Januari kufungua rasmi shule hii. Na kwa mpaka sasa hivi tunao walimu kama wanne wa kuajiriwa ambao tumetoka nao Buhongwa shule ya msingi, lakini tunao walimu wanne pia ambao wanajitolea kwa ajili ya maandalizi ya kusubiri ajira.
Pengine sasa mwalimu, kipi ambacho unaweza ukazungumzia mapokezi ya wanafunzi katika siku ya leo?
Kwa ujumla, ndugu mtangazaji na ndugu wasikilizaji, watoto wamepata faraja kwa sababu wameweza kwanza kukaa katika mazingira ambayo ni mazuri kwa ujumla. Watoto darasani wameweza kwa leo kukaa watoto wawili wawili kila dawati. Kwa hiyo na walimu wamepata fursa nzuri ya kuwafundisha bila kuwa na mkanganyiko wowote. Kwa ujumla, kama alivyosema mtangazaji, tumepokea mitaa mitatu, ukiwa mtaa wa Bubuku, mtaa wa Kishila na mtaa wa Ng'wang'halanga ambao ni wenyeji wa mtaa huu. Kwa kweli watoto wamejisikia katika mazingira ambayo yamewapa amani. Nina hakika utoro utapungua, watoto watajifunza kwa umakini na pia matokeo yatakuwa mazuri kulingana na hali ninavyoiona ya mazingira ya shule hii.
Ndani ya kata hii ya Buhongwa pia kuna kiongozi wa kata na ambaye ni msimamizi wa maendeleo ndani ya kata kwa wananchi, Mheshimiwa Diwani Joseph Badi Kabadi. Pengine kwa hili kipi ambacho unaweza ukazungumza kwa ajili yake kwa bidii ambazo amezifanya kuashiria kwamba shule hii inapatikana? Mheshimiwa Diwani amefanya hivyo, mwalimu.
Diwani ni baba wa maendeleo, ndiye aliyehusika katika kuchakata upatikanaji wa eneo akishirikiana na mwenyekiti wa mtaa. Hakika bila hivyo tusingepata eneo zuri la kuweza kuwekeza shule hii. Kwa mantiki hiyo, diwani tunampongeza sana na Mungu aendelee kumbariki, na hata uchaguzi ujao wananchi tushirikiane vizuri kumrudisha tena kwa miaka mitano mingine. Mungu ambariki sana. Pamoja na hayo, kwa kweli tumshukuru Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge ni miongoni mwa watu ambao sasa wamekuwa wakipigana huku bungeni, akitetea wananchi wake wa wilaya Nyamagana, akihakikisha kwamba walau sehemu zote zenye msongamano wa watu zinapata fursa za mambo ya kielimu kama hii namna shule ilivyoweza kujengwa hapa. Kwa hiyo tunamshukuru pia Mheshimiwa mbunge kwa kupigana, kwa kuisemea kata ya Buhongwa, lakini na mtaa wetu wa Ng'wang'halanga. Pamoja na hayo, nirudie kumshukuru pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ni mama wa kipekee, ni mama anayesimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi bila kupindisha, ni mama mlezi, ni mama anayethubutu kuhakikisha kwamba kile kilichopangwa kinafikia malengo yake. Amekuwa msaada mkubwa sana katika ujenzi wa shule hii. Mama tunamshukuru sana na Mungu aendelee kumbariki. Tunamuombea aendelee kuwa nasi na Mungu akibariki hata apandishwe nafasi nyingine ya juu zaidi.
Ya mkuu wa mkoa.
Mungu ni mwema sana. Pamoja na hayo, tunamshukuru pia afisa elimu wetu ambaye pia amekuwa mstari wa mbele katika kutuelekeza. Tumesimama naye bega kwa bega akishirikiana na uongozi wote na timu nzima ya halmashauri ya jiji, akiwa anamwakilisha mkurugenzi katika usimamizi wa miradi hii. Kwa kweli hatukumwangusha na ndiyo maana tumefanya katika kiwango hicho. Lakini yote na yote tunarudia kumshukuru mama yetu Samia, Dkt. Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama wa kipekee aliyekuja na medani ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma karibu na mazingira yao. Mama huyu ametuthibitisha kwa shule hii Kuwaletea wana NG'WANG'HALANGA, Bububu na Kishira. Kwa kweli nadhani wamepokea matokeo ya fursa kama hii vizuri, na leo tumeona watoto walivyosukumwa kuja shuleni na wazazi wengine wamewasindikiza. Kwa kweli mama tunampongeza sana mama yetu, naendelee kuwaza makubwa zaidi. Tunamwombea pia uchaguzi ujao basi aweze kutumikia serikali yake na wananchi tuweze kumrudisha inavyopaswa.
Ili huu ubunifu ambao mmeweka, ubunifu wa kutia bembea na lile jengo la chakula, kupikia chakula, pengine ubunifu huu mwalimu mmeutoa wapi hapa Tanzania?
Asante ndugu mtangazaji. Tuseme tulipopewa kazi ya usimamizi kuna vipengele tulivyopewa tuvisimamie, lakini pia tukajiongeza sisi na kamati nzima kwamba sasa watoto wadogo wa chekechea watakapokuwa hapa watahitaji huduma ya uji, huduma ya chakula, lakini pia watahitaji mahali pa kucheza baada ya kuwa wamejifunza. Ndio maana tukaweza kuweka eneo lile kulingana na jiografia ya mazingira yetu, walau watakapokuwa wanatoka darasani wapate mahali pa kucheza, lakini pia wapate mahali pa kunywa uji. Wakati wanakunywa uji, basi wapate mazingira ambayo ni sanifu. Ni ubunifu wa kamati nzima ya ujenzi, ninaweza nikasema hivyo. Lakini pia nitoe wito sasa kwa jamii nzima ya kata ya Buhongwa na hasa wanaozunguka shule hii. Kikubwa shule hii tuitunze, tuitunze kama ambavyo ujenzi umefanyika kwa umakini, basi tuhakikishe kwamba wanajamii wote, wanafunzi na watu wote wenye mapenzi mema tuendelee kuitunza shule hii.
Ulikuwa nami naitwa David King, hapa ni Buhongwa TV, na siku ya leo tumekuwa kutembelea shule hii kuwaona vile wanafunzi ambao watakavyokuwa wakiwasili shuleni na kuanza masomo yao, kama jinsi jana tulivyoripoti kwamba tayari leo Jumatatu watakuwa wameripoti shuleni, na tumefanya hivyo, tumekuja hapa. Tukutane wakati mwingine, mara nyingine, kunako habari zetu za hapa na pale. Basi tuseme bye bye, na Mungu azidi kuwabariki na muwe na siku njema na wakati mzuri sana.
This is Buhongwa TV, your best channel in the world.